Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya graphic designing. Na kwenye video hii au kwenye darasa hili nitaelekeza kitu kinachoitwa Direct Selection Tool. Nini maana ya Direct Selection Tool? Kwanza nitaanza kuonyesha icon au muonekano wa hiyo tool kwenye programu yako, kisha tutaanza kujifunza ni namna gani inaweza kukusaidia kwenye swala zima la utengenezaji wa logo, sawa? Jambo la msingi kwanza ambacho tunataka kukifahamu, lazima ufahamu tool. Sawa? Tukisema direct selection tool unamaanisha nini? Ukiangalia kushoto hapa kwenye hizi tools zako, kwenye hii programu yako, tukisema direct selection tool yenyewe inafanana na move tool. Sawa? Yenyewe inakuwa inafanana na move tool, lakini sio move tool. Zinafanana muonekano au hiyo icon. Yaani ile tunaweza kasema kwamba taswira inaonekana ile taswira yake. Ukiangalia move tool ina muonekano sawa, lakini hii inakuwa ina rangi ya ndani ya umbo. Yaani maana yake ina fill, hii ina stroke. Kwa hiyo hii hapa ndio direct selection tool, lakini hii hapa ni selection tool au tunaita move tool kwa watu waliozoea. Na kwa mfano nachora shape, let's say nichore shape yoyote ile, aidha nitachora rectangle. Sawa? Nitachora rectangle hapa. Nimeshaonyesha jinsi gani ya kuweza ku turn on hizi grid. Hizi grid zinasaidia sana kwenye uchoraji wa logos, kidogo zinarahisisha. Sawa? Hizi grid unazipata hapa juu, hapa sehemu ya view. Utakuja hii sehemu ya hapa hide grid, lakini hapa baadaye utakuja, ukija hapa kwa mara ya kwanza kama hakuna, utaona kuna sehemu kumeandikwa hapa, kumeandikwa show grid. Kwa uta show grid zitaonekana hivi. Sio, umeelewa vizuri eh? Baada ya hapo nitachora shape yangu, aidha nitachora rectangle shape. Nitakuja nitachora rectangle shape yangu hapa, nitachora rectangle shape let's say hivi. Baada ya hapo nitatoa stroke yangu. Nafikiri nimeshaelekeza namna gani ya kutoa stroke na kuweka rangi. Stroke nitatoa hapa stroke. Kisha nitakuja kuweka rangi ya umbo ambapo nitaweka tu rangi nyekundu whatever. Sawa? Hapa sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia hii ambayo tunaita direct selection tool. Direct selection tool kazi yake kubwa kwenye swala zima la ubunifu wa maumbo, kazi yake ni kumodify umbo kwa kutumia pointi. Yenyewe hii kazi yake kubwa inaangalia sana au ina focus kwenye hizi point au angle. Nikizungumzia angle nazungumzia kwa mfano hizi angle, kuna angle hii, kuna angle hii, kuna angle pale kwenye maungio. Kwa mfano hapa ukiangalia kwenye hii rectangle kuna angle 4, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo yenyewe hii kazi yake kubwa, ukitaka kuliongeza umbo au kulipunguza umbo, urefu na upana, ndio unaweza ukaongeza. Sawa? Si unanielewa vizuri? Mfano nitachukua hii hapa direct selection tool, nitakuja kuselect hii point. Unajua kwa kawaida ukiselect umbo lako unaweza ukakuza huku hivi. Hauwezi kukuza pointi moja. Umbo ukikuza unakuza pointi zote hivi kama unaweza kuona. Kama ni pointi huku upande wa huku, pointi zote mbili utazikuza na kuzipunguza. Lakini kwa kutumia direct selection tool una uwezo ukaitumia pointi moja tu pasipo kuaffect pointi nyingine, ukaweza kuiongeza na kuipunguza. Si unanielewa vizuri? Mfano nitachukua direct selection tool hapa, nitakuja kuselect point yangu moja hii, nitakuja kuselect hii point moja. Una uwezo ukaihamisha na kuipeleka kokote pale unapotaka. Sawa? Unaweza ukafanya umbo lako liwe hivi, unaweza umbo lako likalifanya liwe hivi, whatever. Kwa una uwezo ukaselect point moja tu ukaweza kuisogeza au kuimodify vyovyote unavyohitaji wewe. Sawa? Vyovyote vile utakavyokuwa unahitaji wewe. Sio, naelewa vizuri? Vyovyote vile utakavyokuwa unahitaji wewe. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia una uwezo ukaselect hizi hapa pointi zako zote mbili.
Ukaziselect pointi zako zote mbili. Maana yake kama hauwezi kuselect hivi ninavyo select mimi, unaweza ukaselect moja moja. Utabonyeza huyu, utashika shift, utabonyeza na huyu. Kisha unaweza ukazifanya hivi, ukazibeba zote. Hiyo ndio kazi kubwa ya direct selection tool. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Umeona, unaweza ukazihamisha hivi, unaweza ukatengeneza shape yako ikawa hivi. Angalia sasa, unaweza ukatengeneza logo kwa kutumia hiki kitu. Kwa mfano, nitakuonyesha tu mfano mzuri. Mfano tafuta, tuanze tena upya. Nitakuja hapa kuchukua shape yangu ambayo ni rectangle. Nitakuja nitachora hapa kwa kufuata hizi grid zangu. Nitachora rectangle yangu hapa mpaka hapa. Baada ya hapo nitakuja kuchukua hii direct selection tool, nitaselect point zangu hizi mbili, kisha nitaifanya hivi umbo langu, au nitalifanya liwe hivi. Sawa? Baada ya hapo nitakachokifanya baada ya kutengeneza kitu kama hiki, nitafanya kitu kimoja hivi. Sawa? Nitafanya kitu kimoja. Nitakachokifanya hapa, nitakuja kuchukua tena nitakuja kuchukua tena rectangle, nitakuja kuichora hapa hivi. Nitakuja kuichora mpaka hapa. Let's say, sawa? Baada ya hapo nitachukua direct selection tool. Sawa? Hii kwa sababu hii angle imeangalia huku na mimi nitaichukua hii point, nitakuja kuilinganisha ifanane na huku. Very simple kwa kutumia direct selection tool. Nafikiri utakuwa umenielewa kazi kubwa ya direct selection tool. Nitakachokifanya, nitabadilisha rangi ya hili umbo kwa sababu zisiwe zote rangi moja. Let's say nitakuja kubadilisha rangi, niweke rangi gani? Nitakuja niweke rangi hii hapa, au nitaweka rangi hii hii. Nitaweka rangi hii hii lakini nitaifanya ipauke kidogo hivi. Baada ya hapo, ili umbo nitalipeleka liwe nyuma ya huyu hapa wa kwanza. Kwa nitaliselect ili umbo, kisha nita right click. Sorry. Nitaselect ili umbo kisha nita right click. Baada ya ku right click nitakuja, no, bado sija select. Kama hauja select kufanya hivi, maana yake hauwezi ukaona ile inayoitaka. Lazima kwanza uliselect. Likishakuwa na hii selection ndio na right click. Kisha utakuja sehemu imeandikwa arrange. Ukishakuja sehemu yenye arrange, utakuja sehemu imeandikwa bring to front. No, bring to back. Sio bring to front, bring to back. Sawa, nita right click hapa. Nitakuja kwenye arrange, then nitaenda kuisend au nitaenda yes, nita send to back. Itakuwa nyuma hivi. Sijui unanielewa vizuri ninachokifanya. Ni very simple. Hili hapa umbo lilikuwa liko hivi. Lilikuwa liko hivi. Nilichokifanya ni kwa kutumia direct selection tool nimesha kuelekeza. Una uwezo wa kuselect point moja ukaitransform the way unavyotaka wewe, ukaitengenezea, ukaimodify the way unavyotaka wewe. Kwa mfano angle hii unaweza ukaitumia kwa kutumia point hii hapa. Unaweza ukaibonyeza then ukaitransform the way unavyotaka wewe. Lakini pia unaweza ukaselect point mbili alafu kisha ulivyo select uka transform the way unavyotaka wewe. Uende huku, uende huku, vyovyote vile. Kwa mimi hii concept niliweza kuitumia nika transform point zangu nikazileta hivi ili kutengeneza huu muonekano. Sawa? Na kama unavyoona nilichora tena rectangle yangu nyingine, niliichora lakini nikaona mbona hii rectangle imejichora kuelekea huku juu, imetengeneza hii slope. Kwa hiyo na ile na hii shape yangu ambayo nimechora lazima ni transform hii angle ipate kuendana na ile na ule muonekano wa slope, nikatumia direct selection tool kwa kufanya hivyo. Umenielewa vizuri? Baada ya hapo utakachokifanya ni kitu kimoja. Nitakuja tena kuchukua point hii hapa, nitai transform. Nitai transform. Ukitaka kutransform usiharibu, isihamehame hivi, hakikisha unashikilia shift. Shikilia shift kwanza, alafu njoo bonyeza point yako. Sawa? Bonyeza point kwanza, alafu ndio shikilia shift, alafu transform. Sorry. Shika kwanza hiyo point yako, gusa point yako kwanza, alafu kamata bila kuachia, alafu ndio shika shift.
Alafu utaitransform kidogo hivi. Ninapokuwa nasema shika shift na maanisha nini? Au nina maana gani? Sawa? Iko hivi. Kwa mfano let's say nachora umbo langu. Let's say nachora umbo langu hapa. Unajua hii direct selection tool ina affectiwa. Sometimes unaweza ukachora ikiwa imepinda. Lakini ukiwa umeshika shift yenyewe unakuwa unachora ile perfect, au unapokuwa una transform pembe au angle ukiwa umeshika shift, basi unakuwa unachora au unakuwa una transform umbo lako likiwa liko perfect, haliharibiki au halipindi. Mfano, na kutolea mfano hapa. Hapa nitachukua direct selection tool kutengeneza huu muonekano wa slope, muonekano wa hii slope kuelekea huku. Mfano kama hii slope ilionekana huku. Nitakachokifanya, nitakuja kwenye pembe hii hapa, nitabonyeza hapa, sawa, kisha nitaiinua hivi. Sasa kuna namna ambavyo hapo unaweza ukahamisha. Umeona, kuna namna ambavyo unaweza ukacheza cheza kwa mouse hivi, ukatikisika, ukajikuta umeenda hivi. Sasa huku kumekuwa kukubwa au kumekuwa kudogo. Nataka mimi iende level moja mpaka juu, mpaka kile kiwango ambacho mimi nakihitaji. Sawa? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, unachotakiwa ndio tunashika shift. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuja kubonyeza hii angle pop, mara moja. Ukishabonyeza hii angle, ukishabonyeza na kuishikilia, unapokuwa una transform kwenda juu, hakikisha unashika shift sasa hapo. Shika shift hapo, hauwezi ukahama, unaona inakuwa ngumu, inakuwa yenyewe ina snap. Kusnap maana yake inakuwa inajua wapi nipo. Yaani ipi ni njia sahihi. Kwa hiyo ukifanya hivi inakuwa ina snap. Itakuwa ni ngumu kukuhamisha, kwa hiyo utaipeleka mpaka sehemu ambapo unaona wewe iko sawa, utaachia. Umeshanielewa? Ndiyo maana yangu na ndiyo concept niliyoweza kuitumia hapa. Si unanielewa vizuri? Nitafuta, nitakosha nielewa tayari. Tuna move, tunaondoka. Hii una uwezo tena wa kuziselect hizi pointi zako. Kwa kawaida kwa kutumia selection tool au move tool, ukiwa umeselect umbo hivi, kwa mfano hili umbo nimesha transform, kitendo cha kulipunguza hili unaliharibu. Unaliharibu. Yaani umbo ukishalibadilisha muonekano wake ule wa awali ambao ulichora mwanzo. Kwa mfano kutengeneza hii slope, alafu baadaye utakuja na wakati tunalitransform au kulibadilisha muonekano tulitumia tool tofauti na move tool. Tulitumia tool ambayo inaitwa direct selection tool. Ukataka kutumia move tool kuja kuliselect ile umbo alafu ulipunguze, utaliharibu. Halitapungua kwa kiwango ambacho ilikabaki vile vile, kama unavyoweza kuona linaharibika. Umbo lako linaharibika. Sawa? Sasa kitu ambacho unataka kukifanya, ukitaka kupunguza umbo kama hili ambalo ulilitransform kwa kutumia direct selection tool, basi hakikisha unatumia direct selection tool yenyewe kulipunguza. Utakachokifanya, utachukua hii direct selection tool yako, utakuja kuziselect hizi pointi, kisha utalikamata tu, utalikamata, sorry, utaselect hizi pointi, kisha utalikamata hapa, utalirudisha taratibu. Kwa utaona linarudi lenyewe. Kwa una uwezo na ukaliongeza huku au ukalipunguza. Kwa unaweza ukalifanya tena ukalitransform tena hivi, ukalipeleka huku, umeona, ukatengeneza hapo logo nyingine hapo, let's say, umeona, the way utakavyotaka wewe, ukitaka kulipeleka huku, ukitaka kulipeleka huku, whatever. Nadhani unaona hapo muonekano wa hiyo nini. Kwa unaweza ukaliweka mpaka hapa, unaweza ukalitransform mpaka hapa. Umeona? Natengeneza bado natengeneza tu aina tofauti tofauti ya muonekano wa umbo. Kwa mfano hapa nina uwezo wa kuja kuselect vyote hivi, alafu nikataka kuliremove hiki kipande cha chini nikidisconnect na hawa wabaki hivi hivi. Nitakachokifanya ili kulidisconnect ili kiumbo cha chini hiki, nitachukua shape builder tool. Nikishachukua shape builder tool nitakuja kulibonyeza ili shape pop mara moja. Nikishalibonyeza maana yake tayari ili nitakuwa nimelidisconnect. Kitabaki kipande hiki hapa. Na hii bado nitakuja kuichukua hizi angle, nitalipunguza kidogo. Nitalipunguza kidogo. Utapata muonekano huu ambao inaweza ikawa logo pia. Hii hapa inaweza ikawa logo. Labda tunaweza kusema hii ni C.
Hii ni C. Tumetengeneza C hapa. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa logo, unaweza ukaiita labda hata Moklane, Moklane, whatever, unaweza kaita jina lolote ukaweka hapa, tayari logo yako iko fresh. Kwa hiyo logo ni mtazamo au ni kaubunifu fulani ambapo ukishafahamu tools matumizi yake haitakusumbua logo ya aina yoyote. Itakuwa ni rahisi sana kutengeneza logo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa nilichokitumia hapa, nimetumia shape, nimetumia na hii hapa tool ambayo inaitwa direct selection tool. Tumeweza kutengeneza kitu kama hiki. Very simple. Na hii unaweza ukaileta chini hapa, labda ungeikata alafu ukaisogeza kwa chini hapa, whatever wewe mwenyewe utakavyoona. Umeona? Umeona? Kwa hivi ndivyo ambavyo huwa tunatengeneza logo sometime na nini. Umeona? Hiyo inaweza ikakaa juu, itakaa hapa hapa, au hii unaweza ukaifanya hivi, ukaja ukaiselect hiki chote alafu ukakirotate hiki, ukakirotate, sawa, ukakirotate hii, ukasema Moklane Hotel, Moklane labda hotel. Hotel. Logo tunaweza tukazitengeneza kwa kutumia nembo ya biashara au nembo, sawa. Nikizungumzia nembo ya biashara ninamaanisha nini? Kwa mfano unaweza kutengeneza logo kwa kuchora muonekano wa ile biashara. Kwa mfano unaweza ukasema labda ni hoteli, ukachora muonekano wa nyumba, then ukatengenezea jina ukaita ni Moklane kwa mfano hotel. Kwa mfano unaweza ukawa unauza labda laptop, ukachora icon ya laptop, then ukaitengenezea jina, ukaiita jina fulani kwamba unauza laptop au ni kampuni ya laptop. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukatumia mchoro wa biashara fulani au product au bidhaa fulani kuwasilisha ikawa ni aina fulani ya logo. Lakini hiyo michoro imeshatumika sana. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya, wanatumia jina, herufi za majina. Sawa? Wanatumia herufi za jina la kampuni ndio wanajaribu kujifanyia creativity na kutengeneza logo. Kwa sababu kidogo linakuwa ni unique kwa sababu majina yanatofautiana. Sawa? Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, kwa mfano hii Moklane Hotel, nitaweka hapa Moklane Hotel. Moklane Hotel. Hapa nitajaribu kuweka fonti. Nafikiri unafahamu matumizi ya fonti. Moklane Hotel. Let's say, unaona ilivyokuwa bomba. Nitakuja tena kuchukua hii direct selection tool yangu, naona hizi pointi zangu hapa nizisogeze. Yep, nizisogeze mpaka hapo. Baada ya hapo naweza nikazichukua hizi nikaziweka kwa chini hapa kidogo. Yes. Kwa mfano kama ni hotel naweza nikaweka hapa kama madirisha kwa sababu ina symbolize kama nyumba. Hapa naweza nikafanya hivi, nikatengeneza draft zangu hivi, nikaduplicate. Kuduplicate utashikilia shift bila kuiachia, alafu utakuja kubonyeza ili umbo lako, utakuwa unafanya hivi, una drag tu. Kisha utaselect vyote hivi, utashikilia shift, utavidrag kwa chini. Utabonyeza kwa kukandamiza, alafu utadrag kwa chini. Kisha hapa utavifanya hivyo vidogo hivi, utavileta hapa kufanya kama ni dirisha. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri concept yangu hapa. Utakuwa umenielewa. Hapo unaweka kama madirisha fulani hivi. Hivi, unaweka kama madirisha. Kwa hiyo ndio concept. Kwa hiyo unaweza kufanya hiyo ni hotel. Sawa? Unaweza ukaifanya hii ni hotel. Hii ukaifanya hotel. Sawa? Hii unaweza ukaifanya logo ya hotel.
Kwa sababu ina symbolize nyumba, lakini pia ina muonekano mzuri. Hapo unaweza ukasema hapa niweke rangi gani? Niweke rangi hii labda maybe. Hapo unaweza ukasema niweke rangi hiyo, ukapata kitu kama hiki hapa. Ni logo mzuri tu ambao unaweza kumpa mteja akakulipa shilingi 50,000 kuendelea. Shilingi 50,000, 100,000, 200,000, ni the way utakavyompata aina ya mteja ambaye utakayeweza kumpata. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tuna design logo. Logo sio ngumu, lakini sasa inahitaji ubunifu wa kufahamu matumizi ya tools mbalimbali. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo leo hapa nimekufundisha tu matumizi ya kutumia direct selection tool. Na kingine, direct selection tool inatumika kwenye maumbo ambayo sometime inatumika kwenye herufi, sawa, au kwenye maneno. Maneno uweze ukaongeza au ukapunguza neno, ukishalibadilisha kuwa shape, kuja kuongeza. Nitakuonyesha mfano. Let's say nitaandika hapa H. Nitaandika H. Nitaandika H kwa herufi kubwa. No. Nitaandika H kwa herufi kubwa. Nitakuza, nikuonyeshe mfano upate kunielewa. Nafikiri bila mfano huwezi kunielewa. Nitatumia font inaitwa Poppin. Hivi. Hii bwana ni herufi. Sawa? Hii ni herufi. Lakini kitu ambacho kipo, naomba unielewe vizuri. Kitu ambacho kipo hapa ni swala moja. Ili kuweza kuitumia herufi kuitengenezea logo, lazima tuibadilishe. Huwezi ukatumia herufi kama herufi, yani ikiwa kwenye text, kwenye format ya text kama hivi. Hii maana yake nina uwezo nikaedit hapa. Maana yake ipo kwenye format ya text, sawa? Lakini tunapotaka tuitumie letter au herufi kwenye kuifanya iwe logo, maana yake huwezi kuitumia text ikiwa kwenye format ya text. Huwezi ukatumia letter au herufi ikiwa kwenye format ya text. Lazima tuibadilishe hii format kuwa shape. Ili kuibadilisha format ya text kuwa shape, utaiselect hii herufi yako, kisha utakuja hapa sehemu ya type. Hatuji hapa kwa sababu tulikuwa tunakuja huku ikiwa ni stroke ndio tunakuja ku outline stroke, ndio maana unaona huko hazijafunguka. Kwa hiyo kama ni herufi au ni neno, utaliselect neno lako, kisha utakuja hapa sehemu ya type. Ukishakuja sehemu ya type utakuja kubonyeza kitu kilichoandikwa create outline. Create outline hapa utabonyeza create outline, automatic utakuwa umepata kitu kama hiki hapa. Maanake hii ni shape, sio tena nini? Ni shape, sio herufi tena, na huwezi ukaedit kwa sababu tayari tumeshabadilisha, tumesha convert kutoka kwenye text format kuja kwenye shape. Hapa sasa unaweza ukaitumia. Sawa? Na let's say nitakuonyesha mfano mwingine. Nitakuonyesha mfano hapa. Nitaandika H alafu nitakuza tena. Nataka nikuonyeshe mfano tu. Hii hapa hauwezi kutumia direct selection tool kuja kubonyeza hizi point. Huwezi ukazipata hizi point hapa. Huwezi ukapata hizi point hapa, huwezi ukapata point. Lakini huku una uwezo wa kupata hizi point na ukaiselect point hii ukaifanya the way unavyotaka wewe. Hivi. Naweza nikafanya hivi, naweza nikaja hapa, naweza nikaifanya hivi, whatever. Sawa? Lakini hii huwezi kwa sababu hii ni text, huwezi ukaitransform kwa kutumia direct selection tool. Kwa hiyo unapotaka kutransform au kuchange taswira ya muonekano wa umbo ambalo au muonekano wa herufi au letter au neno, maanake lazima ulibadilishe kuwa shape kwanza, ndio uweze kutumia direct selection tool kulimodify au kulitransform zile engo zake moja moja. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio concept fupi ambayo nataka kuifahamu. Nitarudi tena. Hii nitaitoa. Nitaitoa. Tutarudi hapa, yes, nitarudisha hali yake kawaida. Hii nitaifuta ambayo ni herufi ambayo bado tutaichukua hii ambayo tayari tulisha ibadilisha kuwa shape. Kwa hiyo maana yake ukishabadilisha herufi kuwa shape, maana yake una uwezo kutumia direct selection tool, either Ukaja hapa ukaselect hizi pointi zako zote mbili, alafu ukatumia zile arrows za kwenye keyboard. Nafikiri unazifahamu zile arrow, kupeleka juu utaikuza hivi. Ukishaziselect tu unaweza ukazishusha hivi, unaweza ukazipeleka huku juu hivi au ukazishusha. Maanake hapa una uwezo tena kuja kuchukua umbo lako lingine, unaweza ukachukua umbo lako lingine ukachora hapa, ukaweka rangi nyekundu. Logo bwana ina mitazamo tofauti tofauti. Ukaweka rangi nyekundu, umeona, ukaweka rangi nyekundu, ukaround hizi kona, sio umeelewa vizuri? Unaweza kuweka rangi nyekundu, sio unaelewa hapo? Yes. Alafu kingine unaweza ukasema sasa hapa mimi nataka nifanye, nichukue point hii hapa, point ya hapa ni round. Unaweza ukairound hii kona ya hapa ukapata kitu kama hiki. Unaweza ukaround tena ukapata kitu kama hiki. Inaweza ikawa logo pia. Kwa hiyo kuna mitazamo tofauti tofauti. Logo zinatokana na maneno au herufi, logo zinatokana na maumbo. Kwa hiyo logo ina aina tofauti tofauti, lakini logo sana sana zinatokana na herufi, logo zinatokana na maumbo. Kikubwa kinachohitajika ni kufanya kukua na uwezo mzuri wa kuweza kuzitumia tools. Sijui unanielewa vizuri. Kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuzitumia tools. Sawa? Umbo linapokuwa tayari ni shape, umbo linapokuwa shape, yani umbo linapokuwa tayari ni shape, maana yake una uwezo ukaliedit kwa namna yoyote ile. Una uwezo ukaliedit kwa namna yoyote ile. Kwa mfano unaweza ukamodify hizi angle, ukaziraundi, hizi angle, unaona hizi angle ukaziraundi the way unavyotaka wewe. Lakini inapokuwa bado iko kwenye format ya maandishi, hauwezi kuraundi angle. Herufi ikiwa kwenye format ya maandishi huwezi ukaraundi angle mpaka uiconvert kuja ije kuwa shape. Ije kuwa shape. Yaani hapa ninaongea nimechoka akili kwa sababu ni saa 9 sasa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri ushanielewa concept yangu ambayo nimekupatia hapa. Ni very simple concept. Sawa? Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya hii ikawa logo. Logo ni mtazamo tu wa kwako. Hii unaweza ukabadilisha rangi, let's say unaweza ukasema hii nifanye rangi iwe hii hapa, teva. Unaweza ukafanya rangi iwe hii. Ukatengeneza mazingira tu, hii ni herufi gani na nini. Lakini pia kuna kuround angle. Hizi kuround angle ni very simple. Ukishabadilisha shape, yani text ikisha kuwa shape, maana yake unaweza ukilibonyeza tu ili umbo kwa kutumia hii direct selection tool, automatic utaona hizi zinakuja hizi point pembeni. Sometime ukichukua move tool, ukichora umbo kawaida, ukichora umbo likija kuwa umbo yani umbo likiwa unalichora kwa mara ya kwanza kwa kutumia shape builder tool, kwa kutumia move tool unaweza ukaziona zile pembe, kwa sababu lenyewe haujalifanyia modification yoyote, umechora tu lenyewe shape kama shape. Maana yake kwa kutumia move tool utaona hizi angle. Engo zote utaziona. Lakini umbo kitendo cha lilikuwa labda ilikuwa text, ukaiconvert na kuwa nini? Na kuwa shape. Ukitumia hii move tool au selection tool huwezi ukaona zile round corner mpaka uje kutumia direct selection tool ndio utaziona. Ukitumia direct selection tool ndio utaziona hizi. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza engo moja, ukaibonyeza, ukibonyeza mara ya kwanza, mara ya pili utaikamata kwa kuishikilia bila kuiachia, alafu utavuta. Sawa? Kwa ni hivyo. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo utakuja hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza mara moja, mara ya pili utabonyeza kwa kukandamiza bila kuachia hii point, alafu utavuta. Sawa? Ndivyo hivyo hivyo hata humu. Unaweza ukabonyeza ukavuta hivi. Very simple.
Ukatengeneza kitu kama hiko. Kwa hiyo ndivyo ambavyo watu wanatengeneza logo kila siku. Wanapiga hela nyingi sana kwa sababu logo sio kitu kigumu. Logo hii ni shilingi 50,000 na kuendelea, logo moja. Kama unakuwa umepanga basi logo, kutengeneza logo zako mbili tatu, tayari ushapata hela ya kodi. Sio, unaelewa vizuri hivyo. Kwa hiyo utakuwa una cash au una budget logo zako kulingana na uwezo ulionao. Ukishaona uwezo wako kwenye ubunifu ni mkubwa, basi ni vizuri ukapanga budget mzuri, ukampa mtu, ukamfanyia mtu 80,000, 90,000, 100,000. Ukimwona mtu wa kawaida sio wote na uwezo, unaweza kumfanyia mwisho shilingi 50,000. Chini ya hapo uwezo ukatengeneza logo chini ya shilingi 50,000. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya kazi na tunafanya ubunifu wa logo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni herufi, lakini hii herufi unaweza ukaifanya ikawa na muonekano tofauti. Nita undo, nita undo, nita undo, nita undo. Kwa utaona hapa una uwezo wa kukuza ukaja hapa ukachukua direct selection tool yako, ukasema mimi sasa nataka hii nibonyeze hii point moja tu, pop, si select na huyu. Nimebonyeza huyu moja tu, alafu nitatumia arrows kwenye keyboard, nitaishusha chini hivi ile ya bottom, au nitaipandisha juu hivi. Kwa hiyo una uwezo ukafanya umbo likawa vyovyote unavyotaka. Vyovyote. Unaweza ukaselect point hii hapa, ukashika shift ukaselect na huyu hapa. Alafu ukatumia arrows ya chini, utashusha chini hivi. Vyovyote utakavyotaka wewe. Vyovyote. Au ukisema, yani hapa nitakufundisha vitu vingi sana. Ukisema labda nitachukua hii hapa point, nitaibonyeza alafu nitapandisha juu. Sawa? Kisha nitachukua pen tool. Nitaweka point hapa. Nitaweka point hapa. Maana yake nimetengeneza line. Nimesha kufundisha kwenye tutorial iliyopita namna ya kutumia pen tool kugawanya maumbo au kutenganisha maumbo. Nimesha kufundisha vizuri tu. Nafikiri utakuwa umenielewa. Nitakuja tena, nitakuja nitaweka pointi hapa, nitaweka pointi na hapa. Kisha nitaselect vyote. Nitakuja kuchukua shape builder tool, nitabonyeza huyu ili kumgawanya, kumtoa hapo. Ikisha kuwa limeshika, nimeshabonyeza hapa, umbo automatic itakuwa limeshikana. Utakachokifanya, nitakuja ku ungroup. Nitakuja hapa kwenye object, nitakuja ku ungroup. Baada ya hapo itakuwa najitegemea. Hii naweza nikapunguza kwa sababu ni kipande ambacho kinajitegemea. Very simple kabisa, wala mambo hautumii nguvu wala nini. Unaweza kuweka rangi nyekundu. Ndio logo ambazo zinavyotengenezwa. Logo sio ngumu. Logo sio ngumu. Kwa hiyo unaweza ukachora chochote kile unachokifikiria kichwani ukishafahamu tools. Chochote, yani unachokiona kichwani kwamba iko kinakuja, kinakuja, kinakuja. Unaweza ukafanya kitu chochote bila wasiwasi wa aina yoyote. Bila wasiwasi wa aina yoyote. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wengi tunatumia hii michoro kutengeneza logo. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote kile kwa kutumia tools ambazo nimekufundisha, basi unaweza ukafanya chochote kile logo ukatengeneza vyovyote, shape, namna ya kulikunja vyovyote, ukaweza kufanikisha ukatengeneza muonekano mzuri wa shape ambao unaweza ukawa logo kwa ajili ya mteja wako. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa vizuri mpaka kufikia hatua hii ya matumizi ya Direct Selection Tool kwenye tutorial hii ya leo. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu na umeongeza maarifa fulani ambayo yatakusaidia kwenda kukuongezea maarifa ya kutengeneza au ya kufanya logo designing. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.